Kwamba Mayele pengine ataondoka, mashabiki wa upande wa pili wanang'ang'ania kwamba watamchukua kama walivyomchukua Bernard Morrison, lakini wanasema pia nje kwamba Kaizer Chiefs wanatafuta huduma yake. Wananchi wanataka kujua, waondoe hofu.
Fiston Kalala Mayele ana mkataba na Young Africans na bado ni mtumishi halali wa Young Africans. Kama waliweza kumchukua mchezaji wa Yanga misimu mitatu miwili nyuma, Yanga hiyo haikuwa na uimara huu ulionao sasa hivi. Yanga sasa hivi ni club tajiri chini ya GSM, club tajiri sana, inalipa kwa wakati. Yanga haiombi, Yanga iko vizuri. Hakuna club yoyote inaweza kumsajili mchezaji kutoka Yanga hivi sasa, haipo. Tuna kila kitu hawana ubavu huo, na wasichokoze, kwa sababu tunajua wachezaji wao 11 hawa mikataba yao imeishia ukingoni. Mwaka jana msimu uliopita watu walihifadhi tu, lakini tuko tushamaliza shughuli kubwa pale, tuko tushabu, lakini watu na mimi nilishiriki katika sema swala la nabii, swala la nabii. Vijana waliokuwa kule wanajua aya kazi niloifanya kutuliza ball.
Kwamba kulikuwaje?
Kwa hiyo wasichokoze, wasitukumbushe kumbushe machungu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitendo, wanajua mimi shughuli niloifanya msimu uliopita. Tuko tushabomoa kila kitu, lakini swala la nabii jamani, swali ni Mtume Muhammad basi. Watu wakaa chini wasema yalla twende. Sasa wasitukumbushe machungu, tuna hasira. Tunajua wachezaji wao 11 mikataba ishaisha na wanataka kuja kwetu. Hatutaki sisi. Sisi plan yetu sio kusajili mchezaji kutoka ukoloni. Tunaifikiria Yanga kubwa sana. Hatuifikirii Yanga kushindana tuna hawa wenzetu. Hatuifikirii hivyo. Kwenye mashindano haya sisi tumewashinda kwa kila kitu. Sisi tumewafunga mara nyingi, sisi mabingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo level ya Yanga sasa hivi haifikirii kusajili mchezaji. Wote wanataka. Sisi tunajua wachezaji 11 wanataka kuja kwetu. 11. Maisha ya Yanga ni raha.
Serious? Wanataka kuja.
Oho, Sheikh. Ndio maana kwamba tuache, tufunge kitabu hiki tufungue kitabu kingine.
Bugatti, kwa washambuliaji wazawa hapa wanapaswa kuiga kitu gani cha ziada kutoka kwa Fiston Kalala Mayele?
Kawaida ya washambuliaji wengi namba 9 duniani wanakuwa ni either ni striker kwa maana ya pocha, mviziaji zaidi kwa maana hiyo, yani kama Filippo Inzaghi, nitolee mfano huo, watu wa football wananielewa. Au kuna ma striker old school striker anacheza kama vile labda wanavyocheza labda nitolee mfano kwa hapa Tanzania, labda Meddie Kagere, John Bocco, yani anacheza old school striker, analala na watu, anazima, anapiga, anavizia, anapiga na nguvu, anaweza kupambana. Unaona ile ni old school striker, anacheza ile ma striker namba 9 wa kizamani. Alafu kuna ma striker wale kama Firmino, yule striker wa Kibrazil anacheza Liverpool. Footwork yake nini, lakini namba 9 yeye anaweza, ana dagli dagli kila kitu, lakini namba 9. Unanielewa? Kwa ma striker wako aina nyingi. Fiston Kalala Mayele amechanganya. Yaani hivyo vitu vyote vitatu wanavyo. Umeelewa? Yaani ni pocha, yeye mwenyewe old school striker, yeye mwenyewe ni striker wa kisasa. Yaani ndio maana kuna wakati anazima, anakuja na kutafuta, kuna wakati anafunga goli la acrobatic, kuna wakati anatumia nguvu, analala na watu, kuna wakati anavizia, anafunga magoli kama pocha striker. Umeelewa tofauti ya yani hao wengine wote hao anakuwa na kitu chake hiki, ana kitu chake hiki, ana kitu chake hiki. Huyu amechanganya, yani amechanganya vitu vitatu. Mastriker wa aina tatu wote amevaa namba 9 yeye mgongoni. Old school striker anacheza kama Firmino. Juzi umeona ile mechi na KMC, kuna wakati kazima kadagli kadagli kaingia watu wamemwangusha. Ni lazima uwe kama Firmino tu. Huwezi. Ukimpa baba watoto ile atajaribu kufanya vile bwana mkubwa hawezi, sababu atajikwaa mwenyewe na mpira pale mguuni, pap, atajipiga ngwara. Lakini umeona striker Mayele kafanya kakishi kaingia, wale KMC wamemkata, lakini keshafunga magoli chungu mzima kama pocha. Anavizia, anakwenda anagusa tu waya. Lakini keshafunga, keshaonyesha kwamba yeye ni striker wa aina gani. Anakaa na watu watatu hapo. Si kuna picha moja, video moja alimchukua bwana mkubwa Onyango pembeni mechi Yanga na Simba ile bila bila. Ile lazima uwe kama Firmino. Kenda kakishi kakishi, bwana mkubwa kajaa, kachanganya miguu kaondoka. Bwana mkubwa kakaa chini, mawasala, usalamu alaikum basi. Kwa hiyo kuna tofauti ya Fiston Kalala Mayele na mastriker wengi, na wanapaswa muige kwa sababu jamaa dakika 90 anapambana. Jamaa dakika 90 ni mpambanaji.
Hachoki kulisaka goli, alafu ana discipline sana. Ana discipline kuliko unavyofikiria. Kama kuna mchezaji ana discipline, jamaa mtaratibu, mkimya, mtu wa familia, humuoni katika kumbi za starehe. Akitoka kwenye mazoezi au kwenye mechi ya taifa, nyumbani kwake Masaki, anakaa pale na mkewe na familia yake, hana nyendo. Humkuti Leaders, humkuti Bilcanas, humkuti sijui Bambalaga wala humkuti kote. Yuko nyumbani kwake na familia yake. Ni mcha Mungu na anasali pale St. Peters kila Jumapili, anasali pale St. Peters na maaskofu wakubwa wa kanisa la Katoliki, na ni mshabiki mkubwa wa wafuasi wanaosali pale. Kwa hiyo maisha yake nje ya uwanja yanamfanya afanye anayoyafanya hivi sasa. Ni mcha Mungu kwa maana ya imani yake kamili ameifuata ya Kikristo.
Katika hizo sifa zote ambazo umezitoa za Fiston Kalala Mayele, ni sifa ipi hasa inakufanya mpaka uwe unamfananisha na Pele? Tunaona ni jina kubwa sana katika ulimwengu wa soka.
Pele alikuwa namba 9. Watu wengi wanachanganya, hawajui. Ukisoma kitabu cha King Pele kinaitwa My Life and Beautiful Game, Pele anajitaja I am a center forward. Anaanza hivyo, anawatukumbusha watu duniani tulikuwa tunasema yeye namba 10 kwa sababu alikuwa anavaa namba 10. Anasema mimi ni center forward, manake yeye ni namba 9. Sasa King Pele Edson Arantes dos Nascimento ndio namba 9 bora duniani kutokea kwa namba ya magoli aliyofunga. Kwa nini simfanishe Fiston King Pele Mayele Kalala Bana Kongo?
Haji, labda una